Kwa ujenzi naona kama watu wako hawako serious sana kwa ukiona yani uone. Kama vile hawajui kuwa kuna muda wa kazi, kama vile hawajui madarasa haya yatakiwa yaishe kujenga mwezi wa 10. Kwa hiyo kwa sababu tu wao walichelewa kuanza, wanaona zile sababu zinawatosha wao kulala usingizi badala ya kutafuta muda wa kufidia ili wamalize muda uliokusudiwa. Kwa hiyo wako reluctant, wanasema kwa sababu tulichelewa kuanza tutamaliza si lini. Yaani ni raha tu. Yaani hapa kuna tatizo. Usipo wakazania mwezi wa kwanza, mwezi wa 12 hawamalizi. Kama majibu yao wako reluctant. Vifaa vilikwama nini? Vifaa tulitakiwa vyote tunasema tununue vikae vinangoja kazi. Hapa fundi hajafanya kazi kwa ajili ya vifaa. Msimu huu manyunyu yameanza. Mvua ikinyesha kule mtasema mbao zinakuja kupinda. Wakati mmejua kabisa unapoweka mbao mabati lazima yawekwe ili fundi asikae kule, ile mbao zikidondokewa maji ni uharibifu, ni hasara kwa serikali. Na mtakuja kusema kwa urahisi mvua nani, tunaomba hela za kununua mbao nyingine kwa sababu lilipinda kutokana na mvua, mtaiambia tena serikali. Sababu hata majibu hayako serious sana, unaona watu wamejipanga. Kwa hiyo unakuta kweli fundi yuko mmoja anajenga yani katulia peke yake. Sio ananyanyuka na anapandisha mbao tena anapanda anashuka anapandisha jingine. Ilikuwa niwe na miezi 4 ya kufanya kazi, sasa na miezi 3. Mwezi mmoja na ufidiaje? Ndio kazi, kwa sababu tarehe ya kumaliza haibadiliki, kama ambavyo tarehe ya mitihani haibadiliki. Kwa hiyo utafuta namna hii ya kufanya kazi iende haraka.